Kaka. Mambo?
Poa, niambie.
Safi, mzima?
Ah, mimi mzima, hofu kwako tu.
Mimi pia niko poa. Vipi za toka siku ile?
Ah, fresh, kwema.
Jambo zuri. Nimefurahi pia kukuona tena. Na nilikuwa natamani siku nikuone nikuombe msamaha. Unajua siku ile nimekaa nimefikiria maneno yako baada ya kufika nyumbani. Nimejiona ni kama nilikuwa nakosea pia. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba unisamehe kwa moyo mmoja.
Usijali dadangu, kuwa na amani. Na mimi na kaida moja, nikikiongea kitu basi nimeshakitoa hapo, sikishikirii tena kwenye nafsi. Kwa hiyo toka siku ile nilivyoongea na wewe, mimi nilikuwa nishakusamehe. Kwa hiyo kuwa na amani tu.
Nashukuru kama umenisamehe. Na ningependa tufahamiane. Naitwa Tracy. Unaitwa nani?
Naitwa Sparrow.
Oh, nice name. Tunaweza tukabadilishana namba ya simu?
Hamna shida.
Asante. Takutafuta.
Okay.
Ah, vipi Maiji? Naona toka umefika upo kinyonge sana, upo kimya. Vipi, una shida gani?
Da, oa mwanangu, shemeji yako kipengele kakangu.
Ah, kipengele gani tena? Kazi nguo au?
Uweze amini jana mwanangu, wakati naingia maskani pale, si nikamkuta shemeji yako ipo kasimama na Sparrow pale nje mwanangu. Alafu sasa ile situation alikuwa amekaa, yani situation ya kimahaba kabisa mzee wangu. Yani kama hapo kwenye mapenzi.
Da? Kwa hiyo baada ya kuwakuta kwenye hiyo hali ulichukua maamuzi gani?
Nikamuita Nasma kwanza. We Nana. Akashtuka, alikuwa hajaniona kwanza. Akashtuka. Kaniangalia hivi nikamuuliza unafanya nini hapo? Mtoto akachola. Kachimba kakangu. Kakimbia mwanangu. Namuuliza blaza naye pale Sparrow vipi hapo? Sasa nafikiri Sparrow ana cha kusema mzee wangu. Ashakutana na ngozi tayari ndo mla nyama na cha kusema mzee. Kabla kuniangalia tukaduaa, hana hata cha kusema. Kaniangalia tukaingia ndani mwanangu. Ila mzee, wewe mwenyewe nadhani unajua jinsi gani ninavyompenda yule mwanamke. Nampenda kinoma na nampenda kinoma mwanangu. Nampenda sana. Na ile situation ambayo nimemkuta nayo jana mzee. Sasa inanifanya mpaka sasa hivi sina raha kaka.
Sijui nimtafute. Ila nitamwambia nini sasa? Ila mimi naye. Ila si nilimwomba namba mwenyewe na akanipa. Ngoja nimtafute tu bana.
Hello.
Mambo?
Poa, mzima?
Mimi mzima, za wewe?
Mimi mzima, nani mwenzangu?
Unaongea na Tracy.
Oh, Tracy. Niambie.
Hii ndo namba yangu, maana mkicheki maana hapo katikati nilikuwa busy nikasema leo mcheki.
Ah, nashukuru ukipata namba yako.
Sawa. Basi sawa, nilikuwa nakupa tu hai.
Ah, sawa basi samani.
Bila samani.
Kuna kitu nahitaji kuomba. Sio utakubali?
Ombi gani hilo?
Nilikuwa Natamani kama kesho utapata muda tuweze kukutana. Kuna vitu baadhi nahitaji kuongea na wewe.
Sina uhakika sana but nitaangalia.
But natumai ukitafakari utafakari vizuri na utanijibu.
Sawa, hamna shida.
Bibi mwenyewe leo asubuhi hivi kanikuta nipo kwenye situation mbovu kishenzi yani, na stress. Kaniuliza vipi mjukuu wangu, lakini sasa nimjibu nini kaka? Sina cha kumuelezea. Sasa nitamuelezea vipi wakati najua kabisa bibi na yule nani hawapendani na nana hawapendani kabisa. Nikasema mwanangu, wewe ndio Meiji pekee ambaye unaweza nikakufikishia hizi taarifa kaka.
Ndugu yangu, mi kwa ushauri wangu hapo, kama unavyojua mapenzi atabaki kuwa mapenzi, ndugu atabaki kuwa ndugu, mwanamke atabaki kuwa mwanamke. Kwa hiyo issue ambayo imetokea hapo, demu ndo kipengele. Maana demu si ndo kamfuata muuni pale, na huwezi ukamkataa ndugu yako eti kisa demu. Hayo ndo maisha ya ukweli. Kwa hiyo hapo, kwa ushauri wangu, usichukue maamuzi ya haraka sana. Kwanza itabidi utafakari, afu ndo ufanye maamuzi. Demu ndo kipengele hapo mwanangu.
Da, Meiji. Tafanya unachokisema mwanangu.
Vipi kuhusu masuala ya michongo?
Leo hii mwanangu anataka kukubaliana ile kauli yangu. Tutafute hela.
Hapo sasa kwenye kazi. Kama unavyojua mwanao, mimi ni blandi, msanii mkubwa hapa kijijini kama unavyoelewa. Mi mazingira yangu ni yale yale, lazima tuingie town, maana kuna dude hapa nimeliandika hapa, hilo ni noma. Kwanza hilo nikiliachia, mji wote unazizima kwanza. So Mwanza, Kigoma, sijui wapi, Iringa, Mbeya, mji wote unazizima yani.
Sisi tunaondoka?
Tunaondoka.
Nakubali Meiji.
Odinga.
Halo mzee.
Nakupa kazi. Majibu nayataka haraka sana.
Ndiyo, lakini mzee, tulikuwa na changamoto.
Sipendi, yani sitaki kitu nikiongea afu naanza kuleta katikati habari zako. Hebu nisikilize mimi. Mimi ndio nimeanza kukupigia simu yako, kwanza nisikize shida zangu mimi.
Sawa, lakini hatuna hela kabisa.
Wewe hujanipigia simu, nimepiga simu mimi. Sikiliza. Nataka mfuatilie nyendo za mama yenu. Kuna habari nimeambiwa. Nataka majibu haraka.
Basi sawa. Tutafanya kazi yako na hakuna changamoto ile ambayo tutakayoileta.
Tena uanze sasa hivi.
Lakini tunahitaji pesa zetu ututumie mapema.
Cha kwanza nashukuru kwa kuitikia wito wangu, maana kiukweli nilihisi ungekataa au ungenidanganya kuja, ila niseme asante kwanza kwa hilo.
Nashukuru pia kwa wito.
Kuna vitu vichache ambavyo nilitamani kuongea naye, pia vinawezekana ni vingi vile vile. Hivi ni kwa nini watu wanakuogopa sana katika hichi kijiji, tena hususan vijana? Kuna tatizo gani?
Sina uhakika sana kama watu wananiogopa, but Kama watu wananiogopa, itakuwa ni kwa sababu ya mume wangu.
Kwa nini watu wakuogope kupitia mume wako? Kuna shida gani?
Sijajua, ila iko hivyo tu, watu wanamuogopa mume wangu. Kwangu pia inakuwa ni ngumu watu kunizoea.
Okay. Ni kitu kizuri. Ila ngoja niende kwenye pointi ambayo imefanya mimi nikuitie hapa.
Kweli ba mdogo nanilaumu kwa sababu gani sijatokea kuja kuzika huko. Lakini ba mdogo huyu mwenzangu alinizuia. Ba mdogo, nafikiri mimi ningefanyaje babangu, eh? Amenizuia tena siku yenyewe hakutoka kwenda sehemu yoyote kusema kwamba hata ningepata nafasi ya kutoroka nije. Na alikaa hapo hapo akasema sitoki na nataka mimi anione kwamba natoka. Kwa hiyo mimi ba mdogo nimeshindwa kuja kuzika, hata mimi nitamani kweli kuja kumzika bibi. Kwa sababu ni bibi yangu ambaye mimi amenilea huyo. Ni kweli imeniuma, lakini sikuwa na jinsi. Kama ninavyowaambia wazazi wangu.
Endelea kuongea. Mimi nakaa namtafuta kidudu mtu, kumbe ni mtu ambaye nakufadhili ni wewe. Yani mimi nahangaika na kufadhili wewe, nakupa chakula unakula, afu wewe ndo mtu ambaye unadiriki kutoa siri zangu mimi.
Mume wangu huyu baba tu alikuwa amenipigia simu. Alikuwa ananiuliza kwa nini sijatokea kwenye mazishi.
Ndo simu, yani mimi kukuonea huruma kukupa simu. Hiyo simu kwanza nimekupa kwa ajili yangu mimi, nikikuhitaji wewe simu hata kama niko huko nikupigie. Wewe simu unaitumia kama chombo cha kutoa umbea. Kuna mwanamke yote ambaye mjinga mjinga, yani mwanamke baada ya kuchukua siri za familia yake na kuzitunza ndani, wewe unazitoa na kuzipeleka huko, kuna faida gani umepata?
Lakini mume wangu babangu tu alikuwa ananiuliza, mimi ndo nilikuwa namjibu kwamba nauli tulikuwa tumekosa.
Baada ya kumwambia kuna faida yote ambayo umepata. Sasa wewe kidudu mtu, kitu ambacho naenda kukufanyia itakuwa fundisho kwako na kwa wanawake wengine wote, na hiyo simu naipasua.
Tracy, hivi unajua ni mwanamke mzuri sana. Na sio uzuri tu wa machoni. Pia nahisi ni mzuri hata wa roho pia. Katika siku za kwanza nilipokutana na wewe, kuna kitu kiliniingia naweza kusema. Na sikuwa na hakika nacho kama ni kweli chenyewe au kuna kitu kingine tofauti.
Kitu gani hicho?
Mimi nimetokea kupenda sana Tracy. Tena sio kukupenda tu kawaida. Yaani nimekupenda mwili mzima, nimezama. Na siku za mwanzo nilikuwa nikihisi labda nakutamani kwa sababu ni mwanamke mzuri, una heshima zako. Lakini baada ya muda kupita, tamaa zinakuja na kuondoka. Nikaona bado hichi kitu kipo. Kwa hiyo nimeona nikutamkia ukweli. Maana mficha maradhi kifo mumbua. Na vitu vingine sio vya kuweka siri. Nakupenda.
Umepata wapi ujasiri wa kuniambia mambo yote hayo, unanipenda na ukiwa unajua mimi ni mke wa mtu? Umuogope hata mume wangu?
Tracy, mpaka anaamua kuja kutamkia maneno hayo yote niliyajua. Kwa ni mke wa mtu na ndoa yako na ina heshima pia. Lakini kuna vitu sio vya kuficha. Kama hisia, hisia sio za kuficha. Maana hata ningeficha mboni zingeniumbua tu. Na kama ilivyo siku zote wanasema kuwa cha mtu ulio na mtu, chuma ulio na kutu. Na ndio ilivyo hivyo hivyo pia. Mficha maradhi kifo mumbua. Mimi nakupenda. Nimekupenda kwa yote, najua ni mke wa mtu, una mume wako, lakini yote nimekubali. Na nipo tayari kwa chochote. Mimi ni mwanajeshi, nishaingia vitani. Jembe, shoka, panga, vyote ni halali yangu. Ni mimi kuvikwepa. Sina uoga juu ya hilo.
Hongera kwa kuwa na ujasiri, na swala lako nimekusikia vizuri na nimekuelewa, ila sitokujibu leo, nitakujibu siku nyingine, kwa sababu sasa hivi na haraka pia. Nadhani mume wangu atakuwa asharudi nyumbani na akinikosa kidogo itakuwa ni shida. Kwa nitakujibu siku nyingine. Sawa?
Sawa,